Yeah.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Mchuzi the Don.
Mchuzi the Don.
Yeah.
Mchuzi wa mboga au?
No, mchuzi wa mambo yote.
Kwa sababu mziki wake anapenda kubadilika.
Mziki wako unabadilika.
Anaendana na wakati.
Atakachokuimba, anataka kuimba naimba yule jamaa. Wende hip hop, yani nilivyosikia beat nikatamani nifanye verse.
So tupo Kijitonyama mpakani A, nipo na washikaji zangu hapa tunapiga stori mbili tatu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Godson Godfrey.
Godson Godfrey.
AKA Kadigo San mnyama tembo.
Mimi naitwa Dolphin aka Mr Romantic.
Asante Mr Romantic.
Naitwa Joseph Atijafta Malima
aka
Lock City.
Lock City.
Naitwa Joseph Mapunda.
Naitwa John Heshima.
John Heshima.
Dr. Heshima. Kuna dokta za aina tatu, unajua eh? Kuna ya kusoma, kuna ya heshima na ya kutunukiwa. Kwa hiyo mimi ya kutunukiwa tu.
Mimi naitwa Rogers Mugoile.
Rogers.
Yeah.
Joseph. Anko hapo?
Naitwa Tito.
Mbona kama unaogopa hivi?
Naitwa Tito Samueli.
So guys, mnajua Ishi Kistaa? Mmeshawahi kusikia Ishi Kistaa? Labda kati yenu.
Yeah, mimi nishaisikia Ishi Kistaa.
Umeisikiaje Ishi Kistaa ni nini?
Yeah, labda niseme mara ya kwanza niliona kama kipindi fulani ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwenye television.
Okay.
Sasa sikujua kama ni shindano au la, lakini mwisho wa siku nilikuwa nimefuatilia kidogo.
Ndio.
Nikaona kwamba ni ile hali watu wanashiriki kwa ajili ya kuweza kupata mshindi mmoja ambaye ataenda kukaa na mastaa mbalimbali ambao wanaojulikana katika Tanzania yetu hii.
Ishi Kistaa kwa brief ni kipindi ambacho kinakutanisha fans na watu maarufu tofauti tofauti kufanya vitu tofauti tofauti kama kwenda clubbing, kula dinner, kwenda 5 star hotel, kwenda labda Zanzibar na vitu kama hizo. Na jinsi ya kushiriki ili kuweza kushinda ni rahisi sana. Unaandika star kwenye ujumbe wako message, unatuma kwenda namba 15670. Si mpaka hapo mmenielewa?
Yeah, tumekuelewa.
Mr Romantic, msanii gani ambaye unamkubali?
Mimi msanii nimkubali Diamond Platnumz.
Tembo mwenyewe.
Mi Joh Makini Mwamba Kaskazini.
Msanii gani unayemkubali?
Nani mimi?
Ndio.
Ali Kiba.
Ali Kiba.
Yeah.
Na Mr. Heshima hapo.
Professor J, J wa Mituringa.
Hapa mimi namkubali Diamond Platnumz.
Diamond.
Diamond Platnumz.
Okay, Platinum jamaa linajiita.
Mimi namkubali sana Aslay, Dogo Aslay.
Dogo Aslay.
Mimi Diamond.
Diamond Platnumz. Koti Mchibude.
Timu
Chibude Dangote. Kwa nini?
Simba. Kwa sababu mziki wake anapenda kubadilika.
Mziki wake unabadilika.
Anaendana na wakati.
Atakachokuimba, anataka kuimba naimba yule jamaa. Wende hip hop, yani kila kitu anaimba yule jamaa.
Diamond kaimba hip hop gani?
Kaimba na Fid Q.
Na Fid Q.
Yeah.
Nichanie kidogo.
Ile ya nani ile nilivyosikia beat nikatamani nifanye verse. Check ngosha akasema mbona fresh. Okay.
Chaguo langu nasema kwa nini kwamba nampenda Professor J. Kwa hiyo moja, Professor J ndio ameusimamisha huu muziki kwa kiasi kikubwa na alikuwa ni shawishi kwa watu wengi. Lakini Professor J amekuwa ni kielelezo cha kwamba huu muziki si uhuni, kwamba aliweza kuacha kazi zake na kama msomi akaja kufanya kazi na paka akashawishi wasomi wengine wanakuja sasa hizi tuna kina Nikki wa Pili wana masters wanafanya muziki. Na tatu, lakini pia amekuja kuelimisha jamii kwamba unapokuwa kioo cha jamii unaweza kuwa unawakilisha wananchi na ukaaminika mbele ya wananchi. Leo hii ameweza kuwakilisha wananchi wa Mikumi wakamwamini kwa kiasi kikubwa, na sasa yuko mjengoni anawakilisha wananchi wa Mikumi, lakini pia anawakilisha muziki wa Bongo Flava.
Diamond kwa sababu ni mwanamuziki ambaye kama alivyoeleza ndugu yangu hapa, ni mwanamuziki ambaye amefanya sasa hivi tunajivunia katika tasnia yetu ya muziki. Muziki wetu umefika katika viwango ambavyo ya kimataifa. Yeye ni mtu mmoja ana mchango mkubwa sana katika hili. Kwa hiyo namkubali kwa hilo, lakini pia namkubali kwa ushabiki na mapenzi. Anaimba vitu ambavyo navipenda. Yeah, that's why.
Mapenzi.
Yeah, mapenzi, mahaba, mapenzi. Hata mheshimiwa mmoja aligombea urais alisema watu wananipenda kwa sababu ya mahaba. Sio mapenzi, ni mahaba. Yeah, kwa hata mimi nina mahaba naye Diamond.
Una mahaba kinoma.
Yeah.
Joh Makini bwana ni msanii ambaye katika harakati zake ame maintain sana yani. Toka anaanza kutoa mziki kwanza nitaanzia kwenye Hao pale alipotoa 2005 nadhani alitoa Hao. Nadhani kuanzia kipindi kile Joh Makini back to back ngoma yani haijawahi kushuka. Umeona? Afu ni msanii ukisema kwa hip hop sasa hivi Ndio wapo wengi ambao ni wazuri kina Fid Q sawa, lakini Joh Makini ameweza kutoka kidogo nje. Yo hip hop ya Bongo ilikuwa sana katika hapa East Africa, lakini sasa hizi umeweza kuona ameweza kufanya kazi na kina AKA, kina Chidinma, umeona? Kwa kidogo at least ameitambulisha hip hop yetu nje kidogo. Kwa sasa hizi amefanya na kina Davido, umeona? Hata juzi kati tu kwenye interview Davido anaulizwa akawa anamtaja Joh Makini kama msanii wa hip hop wa East Africa ambaye anajitahidi na anamkubali. Kwa hiyo unaona hiyo ni big step sana kwa muziki wetu wa Bongo kwa sasa hivi. That's why yule jamaa namkubali sana. Swag milioni 100. Yuko vizuri.
Mr. Mchuzi.
Kali wao.
Mkali wao.
Noma sana.
Aha, Diamond.
Ya, mimi msanii ninayempenda sana sana kutoka moyoni mwangu Diamond Platnumz.
Kwa nini?
Nampenda sio kutokana na mafanikio, sio kutokana na nini, ila tu anajua, anajishughulisha, anatoa video nzuri, anaimba vizuri, anacheza vizuri.
Kwa nini Ali Kiba?
Anajua kuimba.
Anajua kuimba. Wimbo gani wa Ali Kiba unaupenda?
Mapenzi yanalani dunia. Mapenzi naye, lakini sasa ndio hivyo na kwa
Hebu mpe shout out kwanza, mwambie hi baby, nakupenda sana.
Okay.
Mtaje na jina lake kabisa.
Mtaje baby Alikiba.
Kwa nini? Kwa nini unachepuka nini?
Hamna, hiyo sitaweza kutaja.
Kwa mfano like tokea ukapewa chance ya kuchagua pesa na kukutana na mtu maarufu utachagua nini?
Tachagua pesa.
Kwa nini?
Ya, unajua bwana, pesa ndo kila kitu. Kicheki usawa huu, lazima nichague pesa ili niweze kujikimu. Si unajua na hata huyo mtu naweza nikakutana naye, lakini lazima tutatumia pesa tu ili tuweze kuspend au kufanyaje. Kwa hiyo of course pesa ndo cha kwanza.
Kiukweli nitachagua pesa kwa sababu naamini nikiwa na pesa naweza nikanifanya niweze kuonana na watu maarufu. Si unaona hata watu saizi wanaweza kuoa, wanaoana kwa sababu wana pesa. Lakini huna hela unafanya nini sasa?
Yaani like, katika kila kitu lazima uchomekee romantic fulani.
Yani hata romantic wenyewe unaenda na pesa. Huwezi kuwa romantic kama mimi afu una pesa, inakuwaje sasa?
Huku pesa huku msanii.
Ndio.
Okay. Hapo sasa ndo vizuri hapo. Msanii.
Msanii. Kwa nini?
Ya, namkubali sana yani. Yani yule yani yupo kama yani kwa sababu nakubali kwanza kipaji chake anavyoimba yani. Maana yani hata yeye mwenyewe kama akisikia jinsi ninavyosema hivi, yeye mwenyewe anajua kweli huyu shabiki yangu kweli yani.
Okay.
Yani yuko fresh yani.
Na wewe Team Kiba?
Nitachagua hela.
Hela. Kwa nini?
Ile ni mimi nitakuwa shabiki yake tu, lakini kwenye pesa hapo tutasameheana.
Unaongeleaje muziki wa Tanzania?
Mziki wa Tanzania. Tanzania tuna aina nyingi za muziki ambazo sasa hizi zinapeperusha bendera yetu. Lakini mziki ambao umeshika hatamu, mziki ambao kila mmoja anauangalia na ni mziki ambao sasa ukiangalia vijana, wazee, marika zote wanafuatilia, ni mziki wa Bongo Flava. Bongo Flava iliyoanza miaka 2000 mpaka hii ya sasa hizi imepiga hatua kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwamba mziki wetu unakuwa sasa, Tanzania tuweza tukajivunia wenzetu. Ukikumbuka miaka 2000 wakati Bongo Flava inaanza, ulikuwa unaenda club, unaenda sehemu za bar, ni nyimbo ambazo zilikuwa zinapigwa kwa kiasi kubwa ilikuwa ni nyimbo za Boringo, sawa. Unakuta kina Wenge, kina Toti, lakini Bongo Flava ilikuwa haijashika hatamu sana. Ila hali ilivyokuja kwenda kuanzia miaka 2005, 2006, 2007, kwenye kizazi vilivyozidi kukua, vizazi vya kina Juma Nature, vizazi vya kina Professor vilivyokuja kusimama haswa, hadi vizazi vya kina AY, kina TD, wakina Maru walivyokuja hawa kina Alikiba, muziki wetu umeshika hatamu, umekuwa kwa kiasi kikubwa mpaka saa hizi tunaona hii ni 2017, wasanii wetu wanapeperusha bendera inavyotakiwa. Wasanii wetu kama kina Diamond, kina Alikiba leo hii wanaenda kuwakilisha katika tuzo kubwa mbalimbali ambazo zinafanyika. Zamani Tanzania tulikuwa tunasikia tu tuzo za nje za Kora, na ukienda kusikia tuzo za Kora basi utamsikia dada Lady Jaydee peke yake ndo ameenda. Kidogo tulisikia na Witness alienda akashiriki na Zero na akatuletea tuzo, lakini ilikuwa unasikia mara moja baada ya miaka miwili mitatu. Lakini leo kila mwaka ukisikia MTV Base, ukisikia Mama, ukisikia Afrima, ukisikia Kisima, ukisikia tuzo yote sijui inafanyika Ghana, sijui South Africa, utakuta kuna Mtanzania anashiriki. Na asilimia kubwa hizo tuzo hatushiriki tu, tunaondoka na tuzo kwamba ujue ni muziki wetu umekuwa Sasa umevuka mipaka Tanzania, umekuwa paka Afrika nzima unajulikana, ndio maana tunaweza kuchukua hizo tuzo ambazo mbalimbali za Afrika. Kwa big up kwa kina Diamond, big up kwa kina Ali Kiba, big up kwa kina Sha, Vanessa Mdee ambao wanatuwakilisha sasa hizi kwa kiasi kikubwa kwamba mziki umevuka boda. Leo hii unamsikia mwanadada Vanessa ana collab zaidi ya 10 ambazo ameshirikishwa na wasanii wa nje. Yaani sio Tanzania. Zamani ulikuwa unasikia collab utasikia hii collab bwana, chorus Mwana FA na Lina, Lady Jaydee na sijui na AY, lakini siku hizo ukisikia utasikia Vanessa na Trey Songz, Vanessa sijui na nini, utasikia Diamond na Morgan, utasikia Ali Kiba na MY. Yani kwa hiyo muziki umekuwa na umekuwa ni bendera ya Tanzania, sasa hizi tunajivunia. Kwa hiyo angalia kama michezo mkubwa wa mpira ambao unapendwa duniani, Mtanzania anaenda kufanya show ya uzinduzi na anaibeba ile show, maana aliibeba kweli kweli.